Yangu. Mimi majina yangu ni Silvanus Mkoshi, natoka Kakamega County na hili ni bunge la mwananchi Embakasi South. Chenye ningependa kusema ni hivi, vile nimesema mimi ni deputy president wa bunge la wananchi Kenya mzima. Wale matapeli wenye walikuwa na tapeli kule ati wanafanya election ya bunge la mwananchi, tunadhihirisha ya kwamba hiyo haiko election. Election itafanywa kama ni kufanywa, bunge zote zitatoa wanachama wenye wataenda kuendesha uchaguzi wa kuchagua viongozi. Lakini kwa saa hii mimi ndio deputy wa Gaucho.
Yes.
Ningependa kusema hivi, Bwana Rais William Ruto, kazi yako yote imeonekana na inaonekana ya kwamba umefanya mpaka umefika mahali penye umefika sasa, ya kwamba hakuna lolote lenye unaendesha kwenye nchi ya Kenya. Sasa imebaki ni kuangalia ya kwamba ni wapi penye utaguza kudivert attention ya Wakenya wote waingie katika mfuko yako ya siasa. Umefungulia siasa na tunakubali. Tunangoja saa hii signal ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga, tunangoja signal yako, utupatie signal. Na saa hii maandamano yenye tutafanya kisheria, ya kwamba ile koti yenye umeingilia ndio tutaenda itupatie nafasi ya kufanya maandamano. Kama ni kuweka maandamano, tutaweka maandamano siku 3 ama wiki moja, ya kuonyesha ya kwamba wewe unasema ya kwamba utawakalia ngumu, lakini tunakuambia kwamba Wakenya kama ndio walikuweka, tutakukalia ngumu zaidi. Kama bunge la wananchi, hii ndio sauti ya Wakenya. Na mimi nikiwa deputy wa bunge la mwananchi Embakasi yote na Kenya mzima deputy, nasema hivi, enzi zile zenye tulikuwa na viongozi madikteta Afrika ziliisha. Tulikuwa na viongozi madikteta, lakini kwa saa hii walienda chini ya futi 6. Saa hii nchi penyiko saa hii huwezi kuja tunaambia kwamba unakalia watu ngumu. Saa hii ni watu kaa kwa meza kuelewana, kujadiliana, kujua ya kwamba nchi itaendeshwa namna gani. Tunajua ya kwamba ni mfanyabiashara, uko na kampuni nyingi za kurani biashara, lakini serikali sio kama biashara yako ya kibinafsi. Kuna maamuzi ingine huwezi fanya peke yako, lazima uite wananchi wote kwa meza, wakae wajadiliane, waone nchi yao itaendeshwa namna gani. Kumaanisha ya kwamba ile maamuzi ambayo unafanya kuingilia mahakama ni sawa, lakini ujumbe ningependa iendee Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga, tunakupenda wewe, ndio ulileta hii uhuru ambayo tunaongelea hivi sasa. Mheshimiwa William Ruto saa hii hakuna kitu amefanyia Kenya mpaka saa hii hakuna kitu anafanya. Sasa anajaribu kudivert attention ya kuleta ati anaingilia mahakama. Mheshimiwa Raila Odinga, tunakupenda, lakini hiyo maneno ya mahakama chunga zaidi. Mimi ingelikuwa uwezo wangu kama bunge la mwananchi deputy president, ningekuambia hivi, hiyo maneno ungejitenga nayo kwanza, uangalie kunaenda namna gani, ndio tupatie signal. Sababu ni kama jamaa amelemewa kufanya chochote, ndiye anataka kwa trap muingie kwenye lindi lake la kisiasa la upuzi. Lakini sisi kama bunge tutasimama thabiti, tutasimama imara kutetea Kenya na Wakenya wote kwa ujumla, sababu sisi ni walala hoi, sisi hatuna lolote pa kushika, lakini sauti yetu, vile Biblia inatuambia, sauti ya mwananchi ni sauti ya Mungu, na kupitia kwetu, kama wewe ulichaguliwa rais kwa njia ya ukweli, tutajua ukimaliza miaka 5. Mimi sina maneno mengi, ni hayo tu, lakini Mr. Gaucho, nakuomba tuzidi kuhutubia bunge zote Kenya zisimame thabiti, tujue ya kwamba Kenya inaelekea wapi na inafanya wapi, tunafanya nini. Tutafanya mkutano mmoja mkubwa zaidi wa kujua ya kwamba tunaelekea wapi kama nchi, ya kwamba viongozi wale wakubwa, sababu wao wameshajiona ni wakubwa, wameshamalizana na bunge, saa hii sasa ni mahakama, alafu itakuwa imeisha. Lakini bunge la mwananchi haliwezi kuwa captured. Tutang'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Walisema ya kwamba wale wa Kristo ni wa Yesu, wa Raila ni wa Raila, wa Ruto ni wa Ruto. Tutapimana nguvu sasa ya kwamba bunge la wananchi sio ya Ruto, sio ya Raila, lakini bunge ya wananchi. Ikifikia hapo kwenye hili bunge hakuna UDA, hakuna Azimio, lakini wote tunakuja pamoja kwa kilio ya Kenya. Hiyo ndio sauti yangu siku ya leo. Asanteni wajumbe.